Seka kifaru wa Ngorongoro, Maimuna mtoto chuchu sita kasoro, amechaseka kifaru wa Ngorongoro, anaye Juma udizongwa ya Morogoro, twanga pepeta Bukoba lwesha godoro. Ai wewe, hey, nimekwisha. Hey, hey, hey. Woo! Next level shit. Yo,
Moja kati ya ngoma kali ambazo zimetoka mwaka huu 2021 ni ngoma ya kwake Jay Melody, ngoma inaitwa HUBA HURU. Hii ni ngoma ambayo imetoka kwa upande wa audio, imetoka Januari 27 mwaka huu 2021, na ngoma hii bana, nikwambie tu jinsi ambavyo imepokelewa na mashabiki, ilianza taratibu sana. Yani mara ya kwanza kati inatoka watu kawa wanaichukua kama wanaichukulia poa hivi, lakini kadri siku ambazo zilikuwa zinaenda ndivyo watu walivyozidi kuipokea ngoma hii na ikawa kubwa zaidi. Sasa hivi ninavyokuambia ni kwamba Jay Melody ameingia studio na Rayvanny, na kile ambacho kinaonekana ni kwamba kuna ujio wa remix kati ya Rayvanny akiwa na Jay Melody, yani Jay Melody featuring Rayvanny, na ngoma inaitwa HUBA HURU Remix. By the way, Rayvanny ameweza kushare nasi kupitia Insta story yake video ambayo inamuonesha akiwa studio na Jay Melody, lakini pia kuna sauti ambayo inasikika ya Rayvanny ametia vocal katika ngoma hiyo ya Jay Melody na kwenda kwa jina la HUBA HURU. So watu wamekuwa na matumaini makubwa sana, na pengine Jay Melody anataja kuwa ni msanii ambaye anaweza kupata nafasi ya kuwa chini ya Next Level Music. Unajua msanii mkubwa kama Rayvanny akikuamini tu bwana, hebu njoo tufanye remix, unajua ni ngumu, tunafahamu kwamba si rahisi. Unaweza ukawa na pesa lakini mwisho wa siku usipate nafasi ya kufanya kazi na Rayvanny, msanii mkubwa kama yeye. Ni mpaka yeye mwenyewe akubali kile ambacho umekifanya, na mwisho wa siku ndicho hichi ambacho tunakiona sasa hivi. Rayvanny yupo studio na Jay Melody kufanya HUBA HURU remix. By the way, anytime from now tunaweza tukapata taarifa kwamba ngoma hii itatoka lini, lakini kikubwa zaidi ambacho watu wamekuwa na mategemeo nacho ni kwamba Rayvanny kuna uwezekano mkubwa sana kamsaini Jay Melody kwa tetesi ambazo zipo chini ya carpet kwamba huyu anaweza kuwa kati ya msanii wa kwanza au wa pili kutambulishwa chini ya lebo ya Next Level Music ambayo imezinduliwa mwezi uliopita. So hii ni good news pia kwenye muziki. Unajua Jay Melody ni kati ya wasanii ambao wamehusika sana sana katika kutengeneza hit song za wasanii mbalimbali. Tunafahamu kwamba Jay Melody ni mwandishi mzuri sana wa nyimbo na ameshamwandikia nyimbo kibao Nandy na wasanii kibao, na ngoma zimeweza kufanya vizuri sana. Hasa kwa upande wake mwenyewe muziki wake umekuwa hauna support, hasa tukizungumzia kwenye swala zima la management. Japokuwa kazi zake zilikuwa zinaenda, lakini haikuwa kivile kama ambavyo unafahamu kwamba kwa sasa hivi ili uweze kufanya vizuri basi lazima uwe na management nzuri ikiwa inajiweza kwenye kila kitu, kuanzia nguvu ya kwenye mitandao, lakini pia hata kwenye swala zima la mkwanja, kuhakikisha kwamba ukiachia ngoma zako zinaenda. Just imagine ngoma ya HUBA HURU imetoka audio yake na miezi miwili sasa hivi. Tuseme ni inaenda mwezi wa tatu, imetoka audio na views 265,000, na kwa upande wa audio ambayo imetoka na wiki 4 mpaka video imetoka na wiki 4 mpaka sasa na views 753,000, lakini nguvu ya ngoma yake unaona mtaani jinsi ambavyo imeenda. So pengine kuna kitu fulani hivi ambacho kinakosekana ambacho tumeona wasanii wengi ambao wapo katika lebo kubwa wanaweza kufanikiwa kwa sababu ya namna ambavyo record label ambazo wanafanya nazo kazi zinaweza kufanya vizuri. Hii ni E-Trending ya Rick Media. You can drop your comment, what if Rayvanny akaamua kumchukua Jay Melody kuwa kati ya wasanii ambao wataiunda lebo yake ya Next Level Music ambayo kwa sasa inasadikika kwamba ipo ina saini watu wapya, au sio? You can drop your comment, lakini pia nikwambie tunapewa nguvu za kutosha na Lifeline Technologies, bila kuwasahau Tecno Mobile Tanzania. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ.